Jinsi ya kubeba uwepo wa Bwana. Hili ndiyo somo ambalo nitakupa kwa muda huu ili Mungu akaweze kukusaidia. Mojawapo ya faida za wokovu ni kwamba ulipewa uwezo wa kubeba uwepo wa Mungu. Ndio mojawapo ya faida ya wewe kuokoka. Maana hilo neno ni kwamba wewe ni usafiri wa utukufu wa Bwana. Wewe ndio umechaguliwa na Bwana kuusafirisha utukufu wake. Mojawapo ya faida za wokovu wako ni kwamba umepewa uwezo, umechaguliwa na Mungu kubeba uwepo wake. Mungu anategemea akikuona ofisini aone uwepo wake. Mungu anategemea akikuona njiani aone uwepo wake. Mungu anategemea akikuona kwenye gari aone uwepo wake. Ndio sababu ya kukuokoa wewe. Umepewa uwezo wa kubeba uwepo wa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hii ndio faida uliyopata kwa kuokoka. Hamjui, hauelewi. Wewe sio wa kubeba tu, kujibeba wewe mwenyewe, umepewa nafasi ya kuubeba uwepo wa Mungu. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Inamaanisha Mungu akitaka kufanya kitu hapa duniani hahitaji kutafuta malaika, anakutafuta wewe. Mungu akitaka kuponya mtu anakutafuta wewe. Mungu akitaka kuongea kitu anaongea kupitia kwako. Haya ndiyo mapenzi yake. Hii ndiyo sababu ya wokovu wake. Umepewa fursa ya kubeba uwepo wa Mungu. Na usikilize. Kubeba uwepo wa Mungu inamaanisha Mungu anakuzingira. You are surrounded by him. Lengo la Mungu siku zote anataka ayazingire maisha yako. Yupo katika kila kitu unachofanya. Uwepo wa Mungu sio kwamba unatakikana uwe tu moyoni mwako peke yake. Mungu anakuzingira. Yupo katika ndoa yako, yupo juu ya watoto wako, yupo kwenye kazi yako, yupo kwenye shughuli zako, yupo katika kila kitu unachokifanya. Anaendesha hatua zako. Sio kwamba Mungu anakuwa kama shabiki fulani, hapana. Anataka ahusike. Anahusika na hatua zako. Ndio maana ya kubeba uwepo wake. Anaongoza hatua zako, kila maamuzi unayofanya, kila wazo unalolifikiri, kila neno unalolisema, kila hatua unayoichukua, Mungu anahusika. Ndio maana ya kubeba uwepo wake. Anahusika na kila kitu unachokifanya. Anaongoza hatua zako, anaongoza maneno yako, anaongoza mawazo yako, anaongoza shughuli zako. Kitabu cha Zaburi 37 na mstari wa 23. Biblia inakuonyesha maana ya kubeba uwepo wa Mungu. Haimaanishi Mungu awe upande fulani wa maisha yako na upande mwingine umejiachia wewe. Mungu hana vitengo hivyo kwako. Anataka kumiliki mzima mzima. So inapomaanisha Mungu, kubeba uwepo wa Mungu, Mungu anataka aongoze mawazo yako, aongoze maneno yako, aongoze shughuli zako, aongoze hatua zako, aongoze kazi zako. Yaani anahusika na kila kitu kuhusu maisha yako. Anaongoza mpaka maombi yako. Sio tu kwamba unaomba kwa sababu una mahitaji. Licha ya kwamba una mahitaji na unataka kumuomba yeye, anataka kuongoze. Biblia inasema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Mungu anapenda sana kila kitu tunachokifanya. Una uwezo wa kupoteza uwepo wa Mungu wakati ambapo kuna maeneo ya maisha yako ambayo haumuhusishi. Hauhusishi Mungu katika mawazo yako. Haumuhusishi Mungu katika maamuzi yako. Pale uwepo wa Mungu unaanza kukata. Anasema anapendezwa sana na njia zako. Kuna andiko kwa Yakobo nadhani, anasema anajishughulisha sana na mambo yangu. So unapoona unaamua vitu bila kumuhusisha, unajikata na yeye. Unapoona unaongea maneno pasipo kumuhusisha, inamaanisha unajikata naye. Unapoona unaanza kuchukua hatua ambazo hana habari, inamaanisha wewe unajiongoza na yeye anakufuata.
na pale hata kwenda. So uwepo wa Mungu, kubeba uwepo wa Mungu inamaanisha umempa Mungu nafasi ahusike na maisha yako. Anahusika na kila kitu, unachofikiri, unachosema, unachofanya, unachoamua, unachotenda. Nisikilize watu wa Mungu, hili litakusaidia. Mojawapo ya hitaji kubwa ambalo unalo wewe ni kujifunza kubeba uwepo wa Mungu. Kwa sababu ndani ya uwepo wa Mungu kuna kila kitu unachokihitaji. Mojawapo ya hitaji lako kubwa ambalo unatakana ujifunze kuliweka mbele, Mungu, nahitaji uwepo wako. Hilo ombi limebeba hela ndani, hilo ombi limebeba hekima ndani, hilo ombi limebeba ulinzi ndani. Ni mojawapo ya hitaji lako kubwa ambalo Mungu yupo tayari kulitosheleza. Anaposema Bwana anatosheleza mahitaji yetu kulingana na utajiri wake mbinguni, mojawapo ya hitaji analotaka atosheleze ni kukupa uwepo wake. So unapofika mahala mahitaji unayoyachangamkia wewe ni ya pesa, mahitaji unayoyachangamkia wewe ni ya kukusaidia utatue changamoto fulani, umepoteza hitaji kubwa. Hitaji lako kubwa ambalo Mungu anataka alitosheleze asubuhi na jioni ni hitaji la wewe kubeba uwepo wake. Zaburi 27 na mstari wa 4. Daudi alijua, na hili ndio lilikuwa ombi lake. Hebu angalia ombi la mfalme. Alijua hitaji kubwa, na ndani ya hilo hitaji linasababisha asipungukiwe na kitu kingine chochote. You see, kuna Wakristo ambao asipokuwa na tatizo lolote, ana hela na ana afya, anakosa hata sababu ya kuomba, kwa sababu yeye anahisi ya kwamba hana mahitaji. Una uhitaji. Hitaji kubwa ulilo nalo asubuhi na usiku, mchana na jioni, Mungu nipe uwepo wako, kwa sababu ndani ya uwepo wake ndipo mahitaji yako mengine yatatoshelezwa. Unaweza kumbuka kwa nini Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mtatoshelezwa. Maana yake ni kwamba tafuta uwepo wa Mungu, umepata password ya maisha. Umepata kila ambacho watu wengine wanang'ang'ana kutafuta hawapati, lakini wewe utapata katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio hitaji kubwa. Unaona anachosema, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Hii ndio kilikuwa kilio cha Daudi, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Daudi hakuomba anataka hela, lakini angalia, kupitia ili ombi ambalo Mungu alijibu, hakukosa hela, hakukosa ushindi, hakukosa ulinzi. Jambo kubwa ambalo linatakana kiwe kilio cha moyo wako kila saa, unatakikana ujicheki, una uwepo wa Mungu. Kwa nini unahitaji kuwa wa kubeba? Kwa nini unahitaji kujifunza kubeba uwepo wa Bwana? Why? Number one, uwepo wa Mungu utakuepusha na vita na mapito. Uwepo wa Mungu utakuepusha na vita na mapito ambayo wenzako wamemaliza miaka yao yote wakipambana navyo. Uwepo wa Mungu utakuepusha na matatizo, mikasa, changamoto, vita, mapito ambao wenzako wamemaliza miaka na miaka wakipambana nacho, lakini una uwezo wa kukipata jibu lake katika uwepo wa Mungu. Ndio siri ya uwepo wa Bwana. Kunaweza kuwa na laana imejificha katika maisha yako miaka nenda miaka rudi, imehepa macho ya kinabii, imehepa huduma zote. Nisikilize, utakapopata nafasi ya kuingia katika uwepo wa Mungu, hautajua imevunjikaje. Unaweza ukawa na kitu kinakufuata, kitu kinakufuata, kinafuata maisha yako, kimekufuata tangu utotoni. Utakapoingia katika uwepo wa Mungu, hautajua kimepoteaje. Kuna vitu ambavyo vinaweza kukufuata. So uwepo wa Mungu una uwezo wa kukuokoa katika vita ambavyo familia nzima, ukoo mzima, maisha yako yote yameng'ang'ana nacho. Angalia Zakaria sura ya 3. Ndani ya uwepo wa Mungu. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna vitu vinafichuka ambavyo usingevijua. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna mavazi yatadondoka ambayo haukujua ulivalishwa lini. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna majina yanabadilishwa ambayo haukujua ulibatizwa lini hilo jina.
Ndani ya uwepo wa Mungu kuna alama zinafutika ambazo haukujua uliandikiwa siku gani. That's why Mungu anataka uwepo wake uende na wewe. Ndio sababu anasema, jamani, hamjui ya kwamba miili zenu ni hekalu langu. Nimewapa uwepo wangu, mkiwa nao mtakuwa salama. Ona hili andiko. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Kilichomponya Yoshua, aliingia katika uwepo wa Mungu. Hana habari kabisa. Hajui kinachomfuata, hajui alichovalishwa, hajui anachopambana nacho. Yoshua ameenda tu kuomba kama vile mimi na wewe tumekuja ibadani. Angalia matokeo. Na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Yoshua hakujua. Yoshua alikuwa anapambana tu na hali ya kifedha, anapambana na ugumu wa huduma. Ukimuuliza anasema mwanzo ni mgumu. Lakini jamaa hajui ya kwamba kuna kivuli kimekaa kwa mkono wake. Anashindana naye. Ukiendelea mbele, neno la Mungu linaongea kuhusu Yoshua. Akaambiwa, Yoshua, umevalishwa vazi chafu ambalo sio la kwako. Hivi vitu vyote vinafichuliwa kwa sababu gani? Ameingia katika uwepo wa Bwana. Namba 2, kwa nini nahitaji uwepo wa Bwana, Pastor? Uwepo wa Mungu unakupa mpangilio. It gives you divine order. Maisha yako yatajipanga katika uwepo wa Mungu. Huduma yako itakuwa na mpangilio. Maisha yako, hatima yako, vitu vyako vitakuwa na mpangilio. Ndani ya uwepo wa Mungu, mojawapo ya kitu ambacho utatoka nacho, una maisha ambayo yana mpangilio. Unajua maana ya mpangilio? Vitu vinafanyika kwa wakati wake. Mambo yanatokea wakati unaohitajika. Usipojifunza kubeba uwepo wa Mungu, vitu vimepanguka. Vimepanguka kabisa. Wakati ambapo unahitaji watoto hawapo. Wakati ambapo unahitaji ndoa haipo. Wakati unahitaji hela hazipo. Ndio maisha ambayo watu wengi wanaishi. Maisha yako yamekaa shagalabagla kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Mojawapo ya faida ya uwepo wa Mungu, anakupa mpangilio. Hatima yako inafunguka kwa majira yanayofaa. Wakati wa masomo hatima itafunguka. Itakapofika wakati wa ndoa imefunguka. Itakapofika wakati wa uzao imefunguka. Wakati wako wa uzee imefunguka. So hauna machozi ya uchungu ambayo watu wengi wanayo. Hauna machozi ya huzuni ambayo watu wengi wanayo. Shida nyingi ambayo unaiona katika wanadamu, maisha yamepanguka. Kama unaweza kumbuka kitabu kile cha Ezekiel 37, Kwenye lile bonde la mifupa mikavu, unaona nini? Biblia inasema ile mifupa ilikuwa imetapakaa. Mkono uko kule, mguu uko kule, mfupa huu uko kule na hii iko pale, mpaka vile Mungu aliingia ndani. Mungu alipoingia ndani, neno lake likaingia ndani, Biblia inasema mfupa ukarudi mahala pake, mkono ukaja mahala pake, mpangilio ukapatikana. Na Biblia inasema likasimama jeshi kuu. Hata kama ungelikuwa wewe ni daktari bingwa wa mifupa, haungetengeneza mtu hapo, kwa sababu mguu wa huyu uko kule, mkono wake uko kule. Uwepo wa Mungu ulipoingia kwenye bonde lile, naamini ni Ezekiel 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kuelekea 3. Uwepo wa Mungu mpaka kuelekea 7. Uwepo wa Mungu ulipoingia, mkono wa huyu ukarudi mahala pake, mguu wake ukarudi mahala pake, maisha yakarudi mahala pake. Ndivyo ilivyo kaka, ndivyo ilivyo dada. Unaweza ukatafuta suluhu usipate kwa sababu maisha yako yamevurugika. Sijui kama umeshawahi ona mchezo wa karata. Wanaziweka zote, hii ndio inataka, alafu wanazizungusha. Sasa haujui ipi iwe wapi. Haujui ipi iwe wapi. So unaweza pata mchezo mdogo kama huo, umewachukua masaa mengi sana kwa sababu ya kupata kipi kiwe wapi, mpaka utakapopata anayejua mahali ambapo aliiweka. So uwepo wa Mungu unaleta mpangilio katika maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33, alafu turuke mstari wa 40. Angalia hapa. Anasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Hilo neno machafuko kwa Kiingereza anasema God is not the author of confusion. Mungu sio mtu ambaye anataka vitu vyako vipanguke.
Hivi na pale, haujui uko wapi. Na hii ndio hali ya shetani. Anasema Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Anapenda vitu viwe na mpangilio. Angalia mstari wa 40. Mstari wa 40 anasema, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Once anahusika katika maisha yako, ukibeba uwepo wake asubuhi, ubebe uwepo wake siku nzima, maisha yako yatanyoka. Vitu vinakwenda vile vinatakikana viende, mipango yako inaenda kwa wakati unaofaa. So hali ya kukata tamaa, hali yako ya kurudishwa nyuma itapungua kwa sababu ya uwepo wa Bwana. La sivyo, uwepo wa Bwana ukiondoka, machafuko yanaingia. Uwepo wa Bwana ukiondoka, hali ya kusambaratika inaingia. Na katika hali hiyo hauwezi kujua kipi kinatakikana kiwe wapi. Ukikosa uwepo wa Bwana hata kwenye maombi yako hautajua ni wakati gani wa kuabudu na ni wakati gani wa kukemea. Kila kitu kimechanganyika. Kila kitu kipo pamoja. So mtu wa aina hii ambaye hana uwepo wa Mungu, hata maombi yake ni kero. Ndio sababu Biblia inasema Mungu anakasirishwa na maombi ya mwenye dhambi kila saa. Tatizo ni nini? Hana uwepo. So vitu vimejichanganya, ajui ni wapi ataje Mungu, ajui ni wapi ataje shetani, ajui ni wapi ataje malaika. Kila kitu kimechanganywa. Kwa sababu hii hakuna utaratibu na hakuna baraka. Namba 4. Kwa nini nahitaji uwepo wa Mungu, Pastor? Uwepo wa Mungu unakuletea amani katika moyo wako na katika mazingira yako. Amani itakuwepo. Ukikosa uwepo wa Mungu, kinyume na amani ni vurugu. Kama unataka maisha yaliyo na amani, maisha yaliyotulia, kaka, tafuta uwepo wa Mungu. Vurugu ulizo nazo saa nyingine, look, vurugu sio lazima mpigane wawili. Unaweza kuwa mmoja unaishi kwa nyumba peke yako, lakini umevurugika mno. Akili haijatulia, moyo hujatulia na maisha hayajatulia. Uwepo wa Mungu ndio unaoleta amani na utulivu kwako. It gives peace and quietness. Unataka kuishi maisha ambayo yana utulivu kaka, maisha ambayo watu hawakujui sana. Na kama watakujua, watakujua kwa uzuri. Maisha yako yana utulivu, unapata mpenyo yako bila kelele nyingi, bila vituko. Maisha haya yanapatikana ukiwa utajifunza kubeba uwepo wa Mungu. Nitakuonyesha katika Biblia, kitabu cha Ayubu sura ya 34 mstari wa 29. Maisha ya utulivu, watoto wako wanasoma bila bukdha, biashara yako inafanyika bila shida, huduma unaifanya bila tatizo, kila kitu kimetulia. Ng'ang'ania kupata uwepo wa Bwana. Unaona ile andiko, akitoa utulivu yeye, ni nani awezaye kuhukumia makosa? Akificha uso wake, ni nani awezaye kumtazama? Akikupatia utulivu, yeye ndiye aliye na uwezo wa kukupa utulivu. So kama unaishi maisha ambayo yamevurugika, ushawahi sikia mtu akisema Bwana niache, akili zangu zimevurugika sana. Anaishi maisha ambayo hayana uwepo wa Mungu. So anaishi mahali kama hii, hajui aamue nini, hajui afanye nini. Na kuna watu haya ndio maisha yao, hivi ndio anavyoishi. Lakini una uwezo wa kuishi maisha ya utulivu. Siongei kuhusu ukimya wa kukaa kwa nyumba peke yako. Utulivu ulio ndani ya moyo wako na utulivu ulio katika mazingira yako. Unaishi katika mtaa wewe na familia yako, lakini mnaishi maisha ya utulivu mno. Hakuna kinachosikika kuhusu watoto wako kibaya, hakuna kinachosikika kuhusu mke wako kibaya, hakuna kinachosikika kuhusu wewe kibaya. Mnakwenda tu, hakuna vurugu, hakuna kelele, hakuna hii mambo matusi nini, hapana. Anasema akitoa amani, nani atakaye kuvuruga? Nitakupa andiko lingine ndio uone kazi ya uwepo wa Bwana. Kutoka 33 mstari wa 14 hadi 15. Hawa ni watu walijua kubeba uwepo wa Mungu ili abebe maisha ya utulivu. Unajua huyu anaomba hivi kwa nini? Huyu jamaa alikuwa na wafuasi milioni 6. 6 million. Ni kanisa ambalo lina watu milioni 6. Utaliongozaje? So jamaa aliomba uwepo wake ili awe na uongozi ambao hauna vurugu, awe na maisha ya utulivu, na kweli haumsikii kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hilo neno raha sio kwamba raha mstarehe, nitakupa utulivu ili usiumwe na kichwa, usisumbuke, usihangaike.
Maana ya nitakupa raha ni kwamba unaishi maisha bila mizigo. Anasema nitakwenda na wewe. Musa akasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Huyu jamaa alijua umuhimu wa kubeba uwepo wa Mungu. Akasema, Baba, kama uso wako hauendi na mimi, ni afadhali nisubiri uende nami. Alijua umuhimu wa uwepo wa Mungu. Kuna kitu kimoja umekosa katika maisha yako. Umekosa kujua jinsi ya kuhusisha uwepo wa Mungu. Na ndio sababu umevurugika ofisini, umevurugika nyumbani, umevurugika mpaka kanisani, umevurugika njiani. Lakini leo kuna uponyaji wako katika jina la Yesu. Namba 4, kwa nini unahitaji uwepo wa Mungu? Kwa nini unahitaji Mungu awe na wewe? Nao kabla namba 4 ni kwamba anayeamua uwepo wa Mungu kwenda nao ama asiende nao ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unayeamua kwenda kwako na uwepo wa Mungu ama usiende nao. Sio Mungu anayeamua. Yeye yupo kila siku anatamani, ndio mapenzi yake. Lakini wewe ndio unayeamua kwenda naye ama kumwacha. Wala ambao wanajua cha kufanya wanakaa katika uwepo wake. Kuna andiko nzuri sana katika Mambo ya Nyakati sura ya 15 mstari wa 2. Ni wewe mwenyewe unaweza amua kwenda naye ama umwache. Kiwango ambacho utaenda na Mungu ni wewe. Umbali ambao utaenda na Mungu ni wewe. Muda ambao utaenda na yeye ni wewe kaka. Mungu hakulazimishi kwenda na wewe. Ni wewe unayeamua. Na ndio sababu unaona Musa anaamua, anasema kama uwepo wako hautaenda na sisi, usituchukue. Alivyoamua hivyo Mungu akaenda naye. Ona ili andiko ni la nguvu sana. Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini. Mungu anakuambia nisikilize. Bwana yu pamoja nanyi nyinyi mkiwa pamoja naye. You see, hakulazimishi. Yupo na wewe ukiamua awe na wewe. Anasema nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. So anayeamua, you see, matukio unayoyapitia, shida unazozipitia ni maamuzi yako, ni jinsi unavyojibeba, how you carry yourself. Anasema ukimjali na ualike uwepo wake, ulipe gharama ya kubeba uwepo wake, atakwenda na wewe. Ukiamua una haja naye utafanya mwenyewe, hajilazimisha anakuacha. Sio kwamba anakuacha anaondoka katika maisha yako, hapana. Alisema mimi sitakuacha, lakini atakuwepo. Unajua maana ya atakuacha? Hatafanya chochote, anakutazama tu. Ndio sababu jina mlokole halimaanishi ya kwamba you are trouble, free. Hapana. Kuna warokole ambao wanapitia kila shida ambayo mataifa wanapitia. Sababu ni nini? Uwepo wa Mungu haujalipa gharama ya kuubeba. Anasema Bwana yu pamoja na wewe ukiwa pamoja na wewe ukiwa pamoja naye. Nao twende mbele kidogo. Angalia vitu unavyopata kwa kubeba uwepo wa Mungu. Na hizi ni viashiria vya kukuonyesha unao ama hauna. Hivi ndio vitu ambavyo utavipata ukiwa na uwepo wa Mungu. Hata katika hali hii inayozunguka kwa mataifa yote, hivi vitu ni vipimo vyako. Utajua kama una uwepo wa Mungu ama una. Cha kwanza kabisa, uwepo wa Mungu ukiubeba utakuwa na furaha tele. Fullness of joy. Siku yoyote ambayo umeamka una moyo mzito, moyo uliojeruhiwa, moyo mgumu, hauna furaha, umenuna, ni kitu kimoja kinakuambia hivi, dada, kaka, uwepo wa Mungu haupo na wewe, rudi, haujakamilika. Mojawapo ya ishara ya kujua ya kwamba uwepo wa Mungu ni nao, furaha tele. Uwe na hela usiwe na hela, uwepo wa Mungu hauamriwi na vitu. Ndio unaoamua vitu. Vitu haviamuru uwepo wa Mungu. Furaha yako haitakikani kuwa kwa sababu una hela. Furaha yako haitakikani kuwa kwa sababu kuna kitu kipya umenunua. Furaha yako inatakana iwe kwa sababu unajua kubeba uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu, mojawapo ya ishara ni kwamba furaha tele. Zaburi 16 na mstari wa 11. So hii ambayo unaona saa zote moyo wako ni mzito, saa zote una makasiriko, saa zote una moyo mgumu, na umekaa na hiki kitu wiki nzima, unapewa ishara, alo, kaa chini, Muombe Mungu aende na wewe, la sivyo utaingia pabaya. Unaona hii? Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. So huzuni inatoka wapi, pastor? Haupo kwenye uso wake. Anasema mbele ya uso wako kuna furaha tele. So nje ya furaha inamaanisha kukosa furaha. You see, unapofika mahala baba, nisikilize, unapofika mahala kidogo umekasirika, umekosana na mkeo, umekosana na watoto, umekosana na kila mtu, unafoka tu, moyo ni mzito, hasira tu, hali fulani tu, na ni Mkristo. Hii ni ishara ya kwamba brother, uwepo wa Mungu umeuacha. Kuna kitu umefanya, kuna agizo umeliacha, au kuna muda wako haujatimiza na Bwana. Ukikaa vizuri, moja wapo ya dalili ya kujua ya kwamba you are a carrier, umebeba uwepo wa Bwana, furaha. Uwepo wa Bwana haupimi kwa mfuko, unapimwa kwa moyo. Anasema mbele ya uso wako kuna furaha tele. Sijui umeamkaje leo, sijajua hali yako. Kuna mtu ambaye yuko hapa tangu asubuhi umenuna tu na una moyo mzito sana. Nikikuuliza utasema nimerushiwa mshale. Huo sio mshale. Uwepo wa Mungu hauko na wewe. Weka mshale mahala pake. Uwepo wa Mungu haupo na wewe. Mbona inatufanyikia hata sisi? Tafuta tu hata kama ni dakika chache, mwambie Baba, nijaze, nisaidie hapa. Kama nimekosea kitu chochote, nipo mbele zako, nisamehe. Naitisha damu ya Yesu, nijaze tena. Nena kwa lugha muda kadhaa and then rudi kwenye meza. Utashangaa ni kama wingu. Utashangaa ghafla umechangamka, kwa sababu mbele ya uso wake kuna furaha tele. Namba 2, mojawapo ya vitu utapata katika uwepo wa Bwana au kwa kubeba uwepo wa Bwana ni nguvu, strength. Una nguvu ya ndani. Hii hali ya ulegevu, hali ambayo hauna nguvu. Nguvu haimaanishi misuli. Hata jinsi unavyoenda ibadani, jinsi unavyofanya kazi zako, jinsi unavyoendesha mambo yako inakuonyesha nguvu hauna. Jinsi unavyoomba, hata jinsi unavyoomba, jinsi unavyolitamka neno la Mungu inaonyesha uko dry, kuna udhaifu. Udhaifu wa maombi sio kwa sababu haukuweka maandiko ya kutosha. Udhaifu wa maombi ni kwamba uwepo wa Mungu haumo. Uwepo wa Mungu unakupa nguvu, gives you strength. Unaweza pambana na chochote, unaweza pambana na lolote, unaweza mface mtu yoyote, na unaweza kamilisha kitu chochote utakachowekewa mkononi. So unaweza ona udhaifu huu unatoka wapi. Unajua nini? Nisikilize kaka, ushawahi jiuliza kwa nini unaanzisha vitu ukifika mahala hauna nguvu ya kuendelea? Wewe una uwezo wa kupata uwepo wa Mungu kwa dakika chache umeacha, and then unadhoofika. Ulishawahi jiuliza kwa nini ukiwa kanisani kwa watu, huh? Ukiwa kanisani una mori, una msisimko wa kufanya vitu fulani, ukienda nyumbani hiyo nguvu imeisha. Ni kwa sababu unategemea uwepo wa kanisani, lakini haujui kubeba uwepo wa Mungu kama wewe binafsi. Uwepo wa Mungu ndio unakutia nguvu. So unaupata kanisani, unaenda nao nyumbani. Nguvu ulioanza nayo ndio nguvu unayomaliza nayo, na saa nyingine hata zaidi. Unaweza ukawa mchungaji, nisikilize, sikiliza mtu wa Mungu, inanifanyikia mbona. Unasoma kitabu cha mtu, natumia mfano wangu kama mchungaji. Unasoma kitabu cha mtu and then ukapata ufunuo fulani, ukapata nguvu, unataka tu hata ibada iwepo kesho. Ukiondoka tu dakika chache unasikia mdhaifu, hata hilo neno hujui limeanzia wapi, limeenda wapi. Unavyoliongea watu wanashangaa, na huyu anaongea nini? Tatizo ni kwamba ulipokuwa pale ukisoma hicho kitu, uwepo wa Mungu ulikuwepo, lakini we mwenyewe haujui kuubeba. So kwa sababu hii nguvu ya kulisema hilo neno imekatika. That's why unaweza ukausikia wimbo wa mtu na ukakupendeza kweli, ukasema huu ndio tutaimba Jumapili, ukasimama kuimba, kila kitu kikakata, ule wimbo haukwendi. Tatizo ni nini? Shida sio wimbo, shida ni hapa. Uwepo wa Mungu unakupa nguvu, nguvu ya kumaliza, nguvu ya kuanzisha, nguvu ya kubeba, nguvu ya kusonga, nguvu ya kutimiza. That's why usipokuwa na uwepo wa Mungu, hata kufikisha ndoa yako mahala utashindwa. Utaona kubeba mkeo, kubeba mmeo umeshindwa. Usipojua kuwa na uwepo wa Mungu, utafika mahali ambapo watoto wako mwenyewe wamekushinda.
So kama ni baba unawapiga ovyo ovyo, unawaongelesha vitu ovyo ovyo, uwezo wa kubeba familia umekata. Sababu ni nini? Familia hii imepoteza uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unakupa nguvu. It gives you strength. Zaburi 29 na mstari wa 11. Hii ndio siri ya maisha. Ndio sababu nilikwambia hitaji kubwa ulilonalo ni hitaji ya uwepo wa Bwana. Unaona anachosema? Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Kitu kimoja ambacho Mungu anakufanyia mara kwa mara, yeye ndiye ana supply nguvu. Nguvu hii ni ya kufanya nini, pastor? Ya kuanzisha, ya kuendelea, ya kutimiza, ya kuconfront vitu, ya kubeba mambo. Shida ambayo inakufanya unaangushwa na changamoto mara kwa mara, hauna nguvu ya kubeba. Hauna nguvu ya kubeba. Kuna mambo fulani wakikwambia unasikia umebondeka ghafla. Wamekueleza kitu fulani umebondeka. Shida ni nini? Hauna nguvu ya kubeba. Uwezo wa kubeba mambo, uwezo wa kustahimili, uwezo wa kupita. Anasema Bwana atawapa watu wake nguvu. Na kuombea Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Na nguvu hii inapatikana katika uwepo wake. Namba 3, katika uwepo wa Mungu unapata msaada wa malaika, angelic ministration. Malaika wanakuhudumia kwa uwepo wa Mungu. Mtu wa Mungu, ukisema utegemee mshahara tarehe 30, yani maisha yatakuwa magumu sana kwako. Uwepo wa Mungu ndio unaosababisha malaika wakuhudumie. Malaika sio lazima wawe wale ambao wana mbawa. Mungu anaweza kutumia wanadamu wawe malaika wako wa baraka. Mungu anaweza tumia hali iwe hali yako ya baraka. Angel of your blessing. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza the angel of your blessing. Anakukutanisha tu na watu ambao hukujipanga na anakupa hela ambayo hukujipanga. Wanakufanyia vitu ambavyo hukutarajia. Wanakupitisha katika hali ambayo hukutarajia. Ndio maana ya malaika kukuhudumia. So usiangalie malaika wanaopuruka na mbawa, akiamua kutumia hiyo sawa, lakini kuna watu ambao ni malaika wako wa baraka. Ili ukutane na watu kama hawa, maisha yako yawe na extra. Ni wakati Yakobo alikuwa katika uwepo wa Mungu, Biblia inasema malaika wakaonekana wanapanda na kushuka. Angalia uone kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 12. Malaika wanatakikana wapande wakishuka. Unajua maana ya kupanda? Mimi nilidhani watashuka wakipanda. Wanachukua kwako wanapelekea Mungu, wanachukua kwa Mungu wanakuletea wewe. Hii safari inapatikana katika uwepo wa Bwana. Malaika wanachukua kwako wanapeleka kwa Bwana, wanatoa kwa Bwana wanaleta kwako. So maisha yako na surprise. Sikiliza Bwana, maisha ya Ukristo yasipokuwa na ile surprise, haya maisha ni mzigo. Kama kila kitu cha kwako ni maelezo, nguo yako nilisave miezi mitatu nikanunua, nyumba yako nilichukua mkopo ndio nikajenga, gari lako nilichukua pale na pale ndio nikanunua, chakula chako niliweka hapo. Haya maisha si ya Ukristo. Daudi alisema haya ndiyo matendo ya Mungu na yanashangaza wengi. Maisha ya Ukristo yanatakana yawe na surprise. Saa nyingine unashangaa jinsi ulipopata fursa fulani. Saa nyingine unashangaa jinsi mlango fulani ulipofunguka. Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na nja yake yafika mbinguni. Ameunganishwa na mbingu. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Hautapata malaika wa Mungu kupanda na kushuka mpaka uwepo wa Mungu uwe umeunganika na wewe. So unaweza ona kwa nini maisha yako hayananga surprise mama. Ni mshahara tu kuanzia tarehe 1 mpaka 30. Ni kipato chako tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hujawahi kuwa na surprise, au hujajua kubeba uwepo wa Mungu. Utakapojua kubeba uwepo wa Mungu, unapata vitu ambavyo hukutarajia. Unakutana na watu ambao hukutegemea. Unafanya vitu ambavyo hukujua unaweza ukavifanya. Unatoka katika shida ambazo hukujua utatokaje kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Namba 4. Ni nini ambaye napata katika uwepo wa Bwana, pastor? Kuongozwa. Ndani ya uwepo wa Mungu anakuongoza. So hatua zako zinaimarika, mambo yako yanakwenda sawa. Hauwezi kuwa katika njia panda kama unabeba uwepo wa Mungu. You can't be stranded. Katika uwepo wa Mungu akili zako zinafunguka. Utakuwa mbunifu, utakuwa na hekima, utakuwa na maamuzi kwa sababu unakaa katika uwepo wa Mungu. Kichwa chako kimegoma.
Huna maamuzi, huna ubunifu, haujui cha kufanya kwa sababu haujajua kubeba uwepo wa Bwana. Ndio sababu nilikwambia unahitaji sana kujua uwepo wa Mungu. Ndani ya uwepo wa Mungu utaongozwa, you will be led. Anasema kitabu cha Zaburi 16 na mstari wa 11. Zaburi 16 sura ya 16 mstari wa 11, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako zipo furaha tele. Once umeingia katika uwepo wake, ataanza kukujulisha njia zake. Fanya hivi, fanya hivi. So hautakuwa mtu wa kufuatafuata watu. Hautakuwa mtu ambaye unakaa kuchanganyikiwa. Kama ni mme, utakuwa na uongozi. Utawaambia najua cha kufanya, I know what to do. Na unapofanya utapata matokeo. Njia ya kujua unaongozwa na Mungu ni kwamba mimi ni Mungu nikuongozaye kupata faida. So njia zake zitakupa faida. Unapata kuna matokeo. Maana ya neno faida ni kwamba matokeo. Ukiwa unafanya vitu havina matokeo, saa ingine umeganda, umekwama. Uwepo wa Mungu haupo na wewe. Acha twende haraka kidogo. Nini kingine ambacho nakipata katika uwepo wa Mungu? Faraja. Comfort. Uwepo wa Mungu matunda yake ni kwamba anakupa faraja. He gives you comfort. Huwezi ukawa na uwepo wa Mungu na ukawa na moyo wa kukata tamaa. Huwezi ukawa na uwepo katika uwepo wa Mungu na ukawa na moyo ulionyong'onyea. Unahitaji mtu akushike mkono. Uwepo wa Mungu unakupa faraja. You are comforted. So hata mtu akikufanyia mambo mabaya bado una ujasiri wa kuendelea. Hata mtu akikufanyia kitu gani, hautaishi maisha ya kuomboleza na umeshuka chini. That's why angalia Yusufu. Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Matokeo yake, angalia kitu ambacho walimfanyia. Kaka zako kweli wamekukataa na wamekuuza. So utaishi tu unalia saa zote. So ungetegemea Yusufu awe ni mtu wa kulia na kunungunika tu masaa yote. Lakini ndani ya gereza huyu jamaa alikuwa anaimba. Ndani ya gereza jamaa alikuwa na tumaini. Alikuwa ndani ya gereza anatafsiri. Now nisikilize. Hebu fikiria umetafsiria mtu ndoto, akaenda akapata kazi ikulu na amekusahau. So utashinda tu na laani gerezani. Yusufu hakuwa na habari. Miaka 3 baada ya kufafanua hiyo ndoto, ndio huyu jamaa anakuja kumkumbuka. Yet Yusufu hakuwahi kuwa na moyo wa kunungunika. Kuna kitu kilikuwa kinamwambia usijali, wakati wako utafika. Kuna kitu kilikuwa kinamwambia usikate tamaa, muda wako unafika. So jamaa alikuwa na kitu anaitwa self motivation. Unajisukuma. Hauhitaji watu wasimame nyuma yako. Kuna wamama ambao unafika mahala unahitaji watu wakwambie mvumilie tu huyu kaka, endelea. Hiyo sio ndoa sasa. Huyo sio ndoa. Fika mahala you are self motivated ya kwamba hali hii tulio nayo sio mwisho. Kuna kesho ambayo inakuja itakuwa bora zaidi. Unajiendesha, kuna dynamo ndani yako inachochewa, inakuambia hata kama mwanzo wako ni mdogo, vumilia, mwisho wako utakuwa bora. Ni kitu ambacho kinakuendesha kwa ndani. So ukiamka asubuhi hauwezi amka umeweka mkono kwa mashavu. Ukitembea njiani hauna uso ambao unahitaji watu kukuambia pole. Unatembea ukijua unakokwenda, unaongea kama mtu ulicho nacho. Unafanya vitu vyako ni kana kwamba ulishafika. Mama nisikilize, ukiwa na uwepo wa Mungu, ndoa yako inaweza kuwa juu ya mwamba, lakini wamama wengine wanakuomba ushauri wa ndoa na wala hautoi machozi, unawashauri bila shida. Unawashauri kabisa, lakini ya kwako ina matatizo. Kwa nini? Una uwepo wa Mungu na kuambia hii ya kwako sio kwamba imekufa. Angalia katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa pili sura ya kwanza na mstari wa 3 hadi 4 ili tumalize. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 4. Anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. You see, anaingia ndani yako kama Mungu wa faraja yote. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Ndio sababu Jumapili iliyopita nilikuambia saa nyingine changamoto yako ni huduma bila kujua. Hiyo ni huduma ulio nayo. Hali ya kukosa hela, Mungu anakupitisha pale, anakufariji ili wewe utakuwa unafariji wengine. Asi, nishawahi lala njaa. Kuna watu wakikwambia alishawahi lala njaa, utaita njaa saa hiyo ya kwamba kuja nataka kulala njaa leo. Kama huyu alilala njaa, basi mimi niko tayari.
Kwa sababu gani? Ushuhuda wake umeanointiwa. Ruhusu Mungu akupitishe kaka. Lakini haupiti tu mwenyewe. Anasema yeye anayetufariji katika dhiki zetu zote. Na kuombea faraja ya Mungu katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu unakupatia upako wa kupenya. Anakupa upako wa kupenya vitu vigumu ambavyo hukutegemea kwamba unaweza pita. Mambo ambayo yako complicated haukujua kama unaweza yatatua. Uwepo wa Mungu unakuwezesha. That's why ukiwa na uwepo wa Mungu unaweza pata matokeo ambayo yanashangaza wengi. Unafanya vitu ambavyo watu wanashangaa ulifanyaje. Unatatua mambo ambayo watu wanashangaa ulitatuaje. Ruhusu Mungu aende na wewe. Ruhusu uwepo wake uende na wewe. Katika kitabu cha Zaburi 97 mstari wa 5. Zaburi 97 mstari wa 5 anasema milima iliyeyuka kama mta mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Once unaye, milima inayeyuka kama mta. Milima ni nini? Mambo magumu. Hautajua ulitokaje katika mkopo fulani. Hautajua ulitatuaje mradi wako, hautajua kuna vitu fulani kwenye mradi wako, hautajua ulikamilishaje. Hata we mwenyewe ukiulizwa unasema kwa kweli hii sijui. Uwepo wa Mungu ndio unaokupa mipenyo. Wapendwa, acha nipite haraka na wewe ili nikusaidie kidogo. Hapa nitaenda kwa laini hii, jinsi ya kuupoteza uwepo wa Bwana. Kama uwepo wa Bwana unabebwa, uwepo wa Bwana unaweza potea. Nipatie dakika 2 tumalize hapa. Licha ya kwamba umeokoka, una uwezo wa kuupoteza uwepo wa Bwana. So kuwa makini na hatua zako, kuwa makini na mawazo yako, kuwa makini na maneno yako, kuwa makini na mienendo yako. Unaona Zaburi 51 mstari wa 11? Daudi anasema usinitenge na uso wako. Cast us not away from your presence. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu asiniondolee. Usiniondolee. So uwepo wa Mungu unaweza ukatengwa, unaweza kaa mbali nao. Kuna vitu unafanya. Nataka nitumie mfano wa Maria na Yusufu, walipoteza uwepo wa Yesu. So tutumie makosa walioyafanya kupoteza. Can you imagine Yesu alipotea? Hawa jamaa walipoteza uwepo wa Mungu. Na Biblia inasema walimtafuta siku 3 kwa shida. Siku 3 mtoto wako humuoni, na ndio mwokozi wa dunia. Umepoteza mwokozi wa dunia siku 3. Wale wa jamaa wanasema hawakulala, walihangaika. Ni makosa gani walioyafanya kupoteza uwepo wa Bwana? Twende pamoja. Angalia Luka, ili somo ninalokupa liko kwa Luka sura ya 2 mstari wa 42 hadi 44. Unaweza kupoteza uwepo wa Bwana. You can lose it. So jichunge usipoteze uwepo wa Bwana. Luka 2:42 hadi 44. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Tuendelee. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao. Angalia hapa vizuri. Yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Unaweza poteza uwepo wa Mungu na usiwe na habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Unaweza kuwa unafanya vitu unadhani Mungu yupo, lakini hivi vitu nilivyokutajia vipo. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Hivi vyote ni vipengele hivi. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huko wakimtafuta. Kuna vitu vinne katika hili andiko vilivyosababisha wapoteze uwepo wa Mungu. Kando na dhambi, kando na vitu vingi, kuna vitu vinne hapa. Cha kwanza kabisa kinachoweza kufanya upoteze uwepo wa Mungu ni kukosa kuwa makini. Lack of alertness. Utapotezaje mtoto na msijue kweli? Yaani hawa watu ni watu ambao umejiacha tu. Hebu fikiria utoke hapa kanisani, ulikuja na mtoto na unakaa Busweru. Utoke hapo uende Busweru na hauna mtoto na hujagundua. Unakosa umakini. Ni mtu ambaye hauna umakini na maisha yako. Unajua maana ya kutokuwa na umakini? Umepoteza amani, hujui. Umepoteza furaha, huangalii. Umepoteza nguvu, huangalii. You are not alert. Sio mtu ambaye uko makini ili ushtukie kitu kabla kijaenda mbali. Ni mtu ambaye upo tu. Umekosa umakini. Kuwa Mkristo ambaye ukiona umekosa furaha, umekosa amani, umekosa nguvu, Umekosa faraja, tulia mpaka upate. Lakini hawa walikosa umakini. Ungelikuwa mtu wa aina hii, vitu vyako visingekuwa vinazama vile unavyozama hivi. Lakini unangoja kitu kinaharibika mno ndio unakuja kuzinduka. Hiki ndio walichofanya. Hebu fikiria kaka, siku ya kwanza pastor, siku ya pili, siku ya tatu, Yesu hayupo nao na hawajui. Wamekuja kuzinduka siku ya tatu, wametembea kutoka hapa mpaka Chalinze. Ni Chalinze, kuna kitu inaitwa Chalinze hapa. Wamefika Chalinze ndio anasema mtoto yuko wapi? Yusufu anauliza mtoto yuko wapi? Maria anasema na mtoto yuko wapi? Haukuja naye? Na yeye anamuuliza haukuja naye? Siku tatu kweli. Walikosa umakini. Uko aje? Una furaha? Confront hiki kitu mapema. Pambana na hii hali mapema, usifike, usiruhusu uende mpaka mahala fulani umepanda gari. Ndio sababu unaona mlokole anakufa. Amekosa amani, amekosa furaha, amekosa faraja na analazimisha safari. Hawezi kukaa chini na ajue kwamba nimepoteza kitu. Umepoteza amani, umepoteza furaha, umepoteza faraja na unalazimisha safari. Somebody katika ndoa, umepoteza amani ya hii ndoa, umepoteza kabisa furaha ya hii ndoa, umepoteza kabisa faraja katika hii ndoa, na bado unaendelea, lazima ufanye harusi. Matokeo yake. So somebody katika hii biashara umepoteza amani, umepoteza furaha, umepoteza kila kitu, na unalazimisha lazima hela uingize. Sasa baada ya kuvurugika kila kitu ndio unarudi. Utachukua siku nyingi sana kuzipata. That's why unaona mipenya watu wengi inachukua muda. Hawa walikosa umakini. So hata ukiona wanapitia hali ya aibu, ukiona wanapitia hali fulani, wanapitia hii hali kwa sababu walikosa umakini. Ndio iliyofanya. Ni mstari wa 43 unatuonyesha. Na anasema walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Kweli inamaanisha wangezinduka mapema, wangempata tu Yesu bado yuko mlangoni hapo. Somebody ukizinduka mapema utapata hali yako bado iko tu hapa, haijaenda mbali. Lakini umekaa, adui ameichukua, ameisafirisha, ameenda kuifukia. So wachungaji wanahitaji sita, unahitaji wachungaji sita na manabii karibu 8, mwingine huku ndio wapate hicho kitu, kitu ambacho ungekipata tu hapa. Chunguza hali ya moyo wako na uwe makini nacho. Namba 2, haraka haraka tumalize. Jinsi ya kupoteza uwepo wa Mungu ni ile kwa Kiingereza inaitwa assumption, kudhani. Ile hali ya kudhani. Unadhani tu. Usidhani tu ya kwamba hiki kitu kitaondoka chenyewe, hiki kitu kitapona chenyewe, hiki kitu kitaniondokea chenyewe. Unaweza kuwa unajenga kitu. Pambana na hii hali mapema. Pigana na hiki kitu mapema. Hawa wazazi wa Yesu walidhani ya kwamba yupo. Unadhani yupo, chukua hatua ya kwenda kuangalia. Mama alidhani Yusufu anaye na Yusufu akadhani mama anaye. Baba, si uende uhakiki. Acha kudhani mambo. Unapitia hali fulani na unadhani ya kwamba hii itaondoka tu yenyewe. Look, Biblia inasema shetani huwa hafungui milango ya wafungwa wake. So usiwahi dhani ya kwamba hii tabia ambayo umeanza kuiona kwa mtoto itaondoka yenyewe. Confront it saa hii. Usiwahi ona ya kwamba hii hali ya uchumi wako itapotea tu kwa muda. Ipiganie saa hizi. Angalia andiko hapa ni kuonyesha jinsi walipoteza uwepo. Luka 2 mstari wa 44. Na wakadhani ya kuwa yumo katikati ya msafara. Walidhani ya kwamba yumo katikati ya msafara. Luka 2 mstari wa 44. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta. Walidhani tu ya kwamba yumo. So mnaenda tu kwa kudhani ya kwamba hiki kitu siku moja kitatoka. No, confront it. Ili wazo la kujiua ambalo limekukujia, lipige saa hiyo hiyo. Usiruhusu liendelee, linaenda kuweka mizizi. Hii hali ya kukosa amani, hii hali ya kukosa mwongozo, usiache. Confront it now. Namba 3, kwa haraka kidogo. Mwongozo mbaya, wrong direction. Mwongozo mbaya. Angalia maisha yako, unatafuta uwepo wa Mungu wapi? Hao watu walipoteza huyu mtoto siku nyingi hizi. Kwa nini? Nitakupa jibu. Walipotezaje uwepo wa Kristo? Angalia mstari Luka 2 mstari wa 44 hadi 45. Angalia 45. Walikuwa wanamtafuta mahali ambapo sio. Hawakumpeleka kwa ndugu, hawakumpeleka kwa shangazi. Wao walienda naye kanisani.
Badala vile walivyogundua ya kwamba hayupo, mtu achukue pikipiki haraka awai kanisani. Wanaondoka wanaenda kwa ndugu, nani kampeleka? Wanaondoka wanaenda kwa shemeji, nani kampeleka? Baadaye, baada ya kuzunguka hizo zote kwenda hekaluni, wakampata amekaa. Somebody, unajua mahali ambapo mvua ilianza kukunyeshea, unajua mahali ambapo maisha yako yalianza kuharibikia. Kwa nini usiende pale pale? Unajua mahali ambapo utampata Mungu. Mungu hupatikana kwa kuomba. Mungu hupatikana kwa kufunga. Mungu hupatikana kwa kulisoma neno. Mungu hupatikana kwa kuabudu. Kwa nini usiende pale? Mbona unazunguka, mara sijui ufanye nini, mara ujiwekee maji, mara uende sijui wakutabirie. Mungu hapatikani huko. Mungu anapatikana kwenye neno. Mungu anapatikana kwa maombi. Mungu anapatikana kwa kufunga. Nenda straight. Angalia uone huu mstari 45. Anasema nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao. Nani kampeleka kwa jamaa zao? Na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu, huko ndio walimpata. Wangelienda straight Yerusalemu wangempata, lakini walienda mahali sio. Na mwisho tunapofunga, kwa jinsi gani walimkosa Mungu? Ubinafsi. Ubinafsi. Kila mtu alikuwa anajijali yeye. Ubinafsi, selfishness. Yusufu anajijali yeye, Maria anajijali yeye, hawajali mtoto. Na ndivyo ilivyo unavyopoteza uwepo wa Mungu. Unajijali wewe. Bora una hela, bora una kazi na ndoa yako iko sawa, wewe uko sawa. Humjali Mungu tena. Hapo ndio utampoteza. Balance, mpe Mungu nafasi. Patia Mungu nafasi, ukijua ya kwamba hiyo kazi ndiye amekupa, hiyo afya ndiye amekupa, hiyo hela ndiye amekupa. Balance. Ubinafsi ni sumu ya uwepo wa Mungu. Fikiria, Maria na Yusufu wameondoka na mtoto hayupo. Unafikiri nini kinafanya mtoto asiwepo? Ubinafsi. Yusufu anajijali yeye, anaangalia kiatu chake, anaangalia mavazi yake, anaenda zake. Maria anajijali yeye, lakini hakuna mtu ambaye anamjali mtoto. Ndivyo tunavyokwenda mpendwa. Unajijali sana, unajali kazi yako, unajali vitu vyako, lakini haujali uwepo wa Mungu, haumpatii Mungu nafasi. Nina imani katika moyo wangu, kuanzia leo hii uwepo wa Mungu utaenda na wewe katika jina la Yesu. Please, kaa chini ujichunge. Unahitaji uwepo wa Mungu. Tutakapokutana nitakuonyesha ni jinsi gani naweza lipa gharama ya kupata uwepo wa Mungu. Simama tafadhali.